Huyu ni adui pia ni mbaya sana, ambapo anaweza kulisambaratisha kanisa. Adui haki sawa. Haki sawa maana yake nini? Tunaweza kuelewa zaidi huku katika mijadala mingine. Lakini tuna adui mwingine, adui uhuru wa kujifanyia mambo unayotaka mwenyewe. Adui uhuru. Uhuru kwamba mtu anasema mimi niko huru, nataka kuabudu jiwe, nataka kuabudu hiki, nataka kufanya hivi. Uhuru. Sasa katika imani kutokea watu wa mtindo ule, katika dini wakitokea mtu mtindo ule, wanatusambaratisha, wanalisambaratisha kanisa. Adui uhuru, uhuru wa kufanya jambo. Kila mtu anasema mimi niko huru, huwezi kunifanya chochote. Hao wakipatikana hao, kanisa linasambaratika. Hakika kanisa linasambaratika. Kuna maadui wengine, adui manabii wa uongo. Manabii wanaita manabii mbalimbali, wanaibuka watu wanajianzishia imani yao, wanaibuka watu wanajianzishia dini yao, hivyo wanachota kundi toka kwetu, anatoka mwingine anachota kundi toka kwetu. Badala ya kuungana kuwa katika kitu kimoja, tunasambaratika. Umoja ni nguvu unaitwa, lakini utengano ni udhaifu. Hivyo tunaweza kusambaratishwa na watu hawa wanaoibuka kila wakati na kuanza imani zao mbalimbali. Kuna adui matapeli wa imani, watu wanaotutapeli. Lakini kuna adui mkubwa wa maadili. Adui wa maadili, kutokuwa na uadilifu katika imani zetu, kutokuwa na uadilifu katika mafundisho yetu, kutokuwa na uadilifu katika maisha ya kawaida. Tunalidhoofisha kanisa letu. Lakini kuna kutokujali na kuthamini utu. Kutokujali na kuthamini utu, adui mbaya kabisa wa kanisa Katoliki, kutokujali na kuthamini utu. Mara moja niliona picha kwenye mitandao, imetokea ajali, watu wamepata ajali, wamedondoka, wamejeruhiwa, wengine wamekatika na nini, wengine wapo uchi, lakini mtu anachukua kamera ya simu anapiga picha anarusha kwenye mitandao. Kukosa uadilifu, kukosa kuthamini utu. Yaani unapiga picha watu wako, baada ya kuchukua nguo kuwafunika, mtu anapiga picha anarusha kwenye Mkristo Mkatoliki, Mkristo Mkatoliki anarusha kwenye mtandao. Sasa huyu ni adui mkubwa sana katika kanisa, kwa sababu watu wamekosa utu, wamekosa heshima, wamekosa kuthamini utu wa mtu, wamekosa kuthamini sura hii tuliyoumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Watu wanaidhalilisha ovyo kwa kuipeleka huku na huku. Kwa hiyo huyu ni adui mkubwa, adui mkubwa ambao anaweza kulisambaratisha kanisa letu. Ndugu zangu, wapo maadui wa mtindo huu wengi. Sasa nani atalipigania kanisa na maadui hawa? Ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Tusimame imara katika imani yetu ili Kristo aweze kuinjilishwa, lakini kesho tuweze kuwa mashahidi, kwa sababu tutakuwa tumefanya kazi hii vema ya kumwinjilisha Kristo, kulipigania kanisa letu katika imani na misingi inayotakiwa. Bwana wetu Yesu Kristo atuombee kwa Mungu, lakini kwa kupitia maombezi haya ya hawa tunaosali hapa na wengine wengi waliokufa kwa ajili ya kumtangaza Kristo, watuombee tuweze kusimama imara, tuweze kuyajua mafundisho sahihi ya imani yetu, lakini tuweze kumpigania Kristo, tuweze kuwa watiifu, tuweze kuwa na majitoleo, majitoleo ambayo ndani mwake ni ya kujisadaka, ndani mwake yatatufanya tupate maumivu, lakini maumivu hayo ndiyo kesho yatatufanya sisi tutambulike kama mashahidi wa imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.